Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani na matumaini yetu kwake Mungu, Mungu naye anatulinda, Mungu naye anatuongoza, anatutetea na kutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 27, tutasoma kuanzia 15 hadi 26. Ilikuwa kawaida wakati wa sikukuu ya Pasaka mkuu wa mkoa kuwafungulia Wayahudi mfungwa mmoja waliyemtaka. Wakati huo kulikuwa na mfungwa aliyejulikana sana, jina lake Baraba. Hivyo watu walipokusanyika pamoja, Pilato akawauliza, mwataka nimfungue yupi kati ya wawili hawa, Baraba ama Yesu aitwaye Kristo? Alisema hivyo maana alijua wazi kwamba walimleta kwake kwa sababu ya wivu. Pilato alipokuwa amekaa katika kiti cha hukumu, mke wake akampelekea ujumbe, usijitie katika shauri la mtu huyu mwema, maana leo nimeteseka sana katika ndoto kwa sababu yake. Lakini makuhani wakuu na wazee wakawashawishi watu waombe Baraba afunguliwe na Yesu auawe. Mkuu wa mkoa akawauliza, ni yupi kati ya hawa wawili mnayetaka nimfungue? Wakamjibu, Baraba. Pilato akawauliza, sasa nifanye nini na Yesu aitwaye Kristo? Wote wakasema, asulibiwe. Pilato akauliza, kwa nini? Amefanya ubaya gani? Wao wakazidi kupaza sauti, asulubiwe. Basi Pilato alipotambua kwamba hafanikiwi chochote na kwamba maasi yalikuwa yanaanza, alichukua maji akanawa mikono mbele ya ule umati wa watu, akasema, mimi sina lawama juu ya kifo cha mtu huyu, shauri lenu wenyewe. Watu wote wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hapo Pilato akawafungulia Baraba kutoka gerezani, lakini akamtoa Yesu asulubiwe. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, usijitie katika shauri la mtu huyu mwema, maana leo nimeteseka sana katika ndoto kwa sababu yake. Usijitie katika shauri la mtu huyu mwema, maana leo nimeteseka sana katika ndoto kwa sababu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, yani achana na watu wema. Kuna watu huteseka hata husumbuliwa katika ndoto kwa sababu ya watu wema, kwa sababu ya mtu mwema mahali ambaye pengine anapitia hali ngumu. Unapata watu wanasumbuliwa sana katika ndoto. Siku ya leo mke wa Pilato aliteseka sana kwenye usingizi, kwenye ndoto kwa sababu ya Yesu. Yesu hakuwa na makosa yote. Pilato ambaye alikuwa na mamlaka ya kuhukumu, mke wake sasa ndiye anateseka katika ndoto. Achana na huyu mtu mwema. Huyu mtu mwema hajakosa.
Unachotaka kumfanyia sio. Sasa aliyeenda kuteseka ni mke wake, ili angalau akachukua hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi Mungu hupeana ujumbe kuhusu watu wema, hasa wanapokuwa wanapitia wakati mgumu, wanapokuwa wanapitia maisha magumu. Mungu huzungumza, hapana, watu watetee, sitaki watu wangu waendelee kuteseka, sitaki watu wangu waendelee kuumia. Naomba watu wangu wawe vizuri, naomba watu wangu njia zao zifunguke, naomba watu wangu maisha yao kuwe tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mnapata watu wanasumbuliwa kwenye ndoto, kwenye mawazo, wanapitia changamoto fulani, ni kwa sababu ya mtu mwema mahali ambaye pengine neno lako au msaada wako utabadilisha maisha yake. Utabadilisha nini? Maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio unasikia mtu akisema, aki niliota fulani, niliota kitu fulani, nilisumbukana, hiyo ndoto imenisumbua nini na nini. Ni kwa sababu ya huyu mtu mwema. Mtu mwema anaashiria uwepo wa Mungu, anaashiria uwepo wa Mungu kati yetu. Sasa mtu mwema anapoteseka, anapopitia changamoto, lazima watu watasumbuliwa, lazima watu watakoseshwa amani, lazima hata watu watakuwa na ndoto tofauti kuhusu huyu mtu, ili waweze kuchangamkia maisha yake, wakamsaidie. Wakamsaidie. Mungu hawezi kubali watu wake waendelee kuteseka kati yetu na azungumzi. Lazima atazungumza, lakini kupitia kwa watu ambao wako karibu na yeye, au watu ambao kwa njia moja nyingine wako na uwezo wa kubadilisha maisha ya huyu mtu mwema asiumie. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, ilikuwa desturi, ilikuwa kama ni kawaida mkuu wa mkoa kuwafungulia Wayahudi mfungwa mmoja waliyemtaka. Ujue wamesema mfungwa mmoja waliyemtaka, hawajasema aliyebadilika ama yule ambaye amepunguza, tuseme walikuwa amefungwa miaka 10, amekaa hapo, amebakisha miezi 3, miezi 4, wamfungulia. Hapana, waliyemtaka. Kwa hivyo wanaweza mtaka hata yule ambaye hajabadilika, wanaweza mtaka hata yule ambaye bado ni mtu tu mbaya, na kwa sababu wamemtaka huyo, mkuu wa mkoa hana budi kumwachilia huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Hana budi kumwachilia huyo. Neno la Mungu linasema kwa wakati huo kulikuwa na mfungwa aliyejulikana sana, jina lake lilikuwa Baraba. Baraba alijulikana kwa uovu wake. Kristo amejulikana kwa wema. Hasa ni vitu viwili ambavyo havichanganyikani. Mtu mwema, mtu muovu. Hivyo watu walipokusanyika Pamoja. Pilato akawauliza, mwataka nimfungue yupi kati ya wawili hawa, Baraba au ama Yesu aitwaye Kristu? Baraba anaashiria uovu, Kristu anaashiria wema ambao ni mema in totality. Sasa Pilato anawauliza, kati ya watu wawili mnataka niwafungulie nani? Huyu uovu ama huyu mema? Alisema hivyo maana alijua wazi kwamba walimleta kwake kwa sababu ya wivu. Walimleta kwake kwa sababu ya wivu. Walimpeleka Yesu kwa Pilato kwa sababu ya nini? Ya wivu. Hakuna makosa Yesu alikuwa amefanya. Tumsifu Yesu Kristo. Utashangaa, nimewaambia Baraba anaashiria uovu, Yesu anaashiria wema. Uovu na wema. Tumsifu Yesu Kristo. Unapoangalia maisha yetu utashangaa watu wema, watu wa kutenda mazuri wanapitia hali ngumu sana. Hupitia maisha magumu, wanapigwa vita, watu hawawataki, jamii hawataki. Wema hupigwa vita kila wakati. Na watu ambao wanafanya maovu, mauaji, vitu za uchawi, ushirikina, hata wanasifika katika jamii. Hata wanasifika katika jamii. Hata yani utashangaa, hata watu watasema ni werevu na ni watu waovu. Hata watu watapenda wakae na watu kama hao. Wanaposema kwamba tufungulie Baraba, yani wanakubali uovu uje kwao na mema yasulubishwe. Kwa hivyo wema ulisulubishwa kuanzia kitambo. Kuanzia nini? Kitambo. Kwa hivyo unapokuwa mtu mwema, kuwa tayari kusulubishwa, kuwa tayari kufanyiwa vitu vibaya, kuwa tayari kusumbuliwa kwa njia moja au nyingine. Kuwa tayari. Pilato alipokuwa amekaa katika kiti cha hukumu, Pilato anataka kutoa hukumu. Imagine Pilato amekaa katika kiti cha hukumu, anataka kuhukumu Mungu. Kristo ni Mungu, anataka kuhukumu Mungu. Hapo ndio mke wake alimpelekea ujumbe, akamwambia, usijitie katika shauri la mtu huyu mwema. Yaani ilikuwa wazi kwamba Kristo alikuwa mtu mwema.
Kristo alikuwa mtu mwema. Mke wake alisema tu ameteseka katika ndoto. Unajua hata kama tunapitia wakati mgumu, kuna watu huku nje wanateseka kwa ajili yetu. Mungu anawapa ujumbe, wengine wanaongea, wengine hawaongei. Kuna watu wameteseka, wanajua maamuzi yanayofanywa juu ya maisha yetu sio mazuri. Wanajua maamuzi yanayofanywa juu ya maisha yetu sio mazuri, sio mazuri. Wanateseka juu yetu. Mungu anawapa ujumbe wetu kwamba fulani hastahili kupitia haya mambo fulani anayopitia. Na usinyamazie ujumbe kama huo. Ukinyamazia sio vizuri. Ukinyamazia ujumbe kama huo sio vizuri, sio vizuri. Kwa hivyo mke wa Pilato amemwambia achana na huyu mtu mwema. Huyu mtu hajakosa. Na hata Pilato alijua kwamba Yesu hana makosa. Hata kwa akili zangu ninafikiria kwamba hata alipokuwa anaambia watu tumfungulie nani, pengine Pilato alifikiria watachagua mtu mwema, waache huyu mtu mnyang'anyi, muuaji, mhalifu. Lakini ilikuwa jambo la kushangaza kwamba watu walisema Baraba afunguliwe, Yesu asulubiwe, auawe. Lakini makuhani wakuu na wazee wakawashawishi watu waombe Baraba afunguliwe na Yesu auawe. Wale ambao nitakana makuhani, wale ambao nitakana wamlinde Yesu ndio wanashawishi watu, jamani fanyeni hivi, pigeni kura ama tufanye hivi, ulizeni Yesu auawe na Baraba afunguliwe, aachiliwe. Ndio wanaomba hivyo. Ujue hata wewe unapotenda mema, unapotenda wema, mahali popote huko, kuna watu wana incite watu wengine kwamba wakumalize, wakuondoe, wakufanyie kitu kibaya. Wanawaambia hata kazini, fulani tumtoe, fulani tusimpe promotion, fulani tumfanyie hivi na hivi. Wanapanga wenyewe. Fulani tumfanyie hivi, fulani watakupangia. Tunataka ateseke, tunataka aumie. Sasa mkuu wa mkoa akawauliza, ni yupi kati ya hawa wawili mnayetaka nimfungue? Wakajibu, Baraba. Sasa Pilato akauliza, sasa nifanye nini na huyu na Yesu aitwaye Kristo? Kwa sababu huyu Yesu hana lawama, hana makosa, nifanye nini na yeye? Wote wakasema asulubiwe. Pilato akauliza, kwa nini? Amefanya ubaya gani? Wao wakazidi kupaza sauti, asulubiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka mlisikilize hapa vizuri sana. Unajua watu wanaweza amua kwamba ufanyiwe kitu kibaya, usulubiwe, maisha yake kuwa magumu, lakini ukiwauliza, je, huyu mama amekosa nini? Huyu mwanapadre pia amekosa nini?
Huyu father amekosa nini? Hawana. Na ukweli ni kwamba hauna makosa, lakini wao wanataka tu ufanye nini? Usulubiwe. Wao wanataka tu ufanye nini? Usulubiwe. Usulubiwe. Wanataka usulubiwe. Hakuna ubaya umefanya. Wanataka kufanya maisha yako tu ikuwe magumu. Hiyo ndio furaha yao, kwamba wafanye tu maisha yako ikuwe nini? Magumu. Lakini ukiuliza nimekosa nini? Hauna kosa. Sisi tunataka tu uumie. Wanataka tu uumie. Kwa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, kazini, mbona unapitia mambo magumu? Ukiangalia hata chenye umekosea mkubwa ama your fellow workers, hakuna. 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 Hakuna kitu umekosa, lakini wanasema usulubiwe. Jiulize, kwa familia yako, kwenye huduma, watu wanakuchukia, watu wanasema usulubiwe, uondolewe. Kila mtu hapa anasema fanya nini? Uondolewe. Jiulize, umekosa nini? Hakuna. Ni vile tu wewe ni mtu mwema, na wema hupigwa vita. Wema hupigwa vita. Watu wema hupigwa vita. Watu wema hupigwa vita. Hata wanaotuhukumu wanajua hatujakosa, hatustahili yale ambayo tunapitia. Wanajua, Pilato anajua Yesu hastahili kupitia hizi vitu. Kwa sababu gani? Hajafanya kosa lolote. Kwa hivyo hastahili kupitia hayo yote. Hastahili kupitia hayo yote. Basi Pilato alitambua kwamba hafanikiwi chochote na kwamba maasi yalikuwa yanaanza. Alichukua maji akanawa mikono mbele ya ule umati wa watu akasema, mimi sina lawama juu ya kifo cha mtu huyu, shauri lenyu wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna wakati watu wanakataa kuchukua msimamo, hasa viongozi wetu. Wanashindwa kuchukua msimamo kuhusu maamuzi yetu na wanataka kufurahisha watu. Pengine wanataka kufurahisha halmashauri yao, wanataka kufurahisha a section of people, watu fulani, alafu wanasema hapana, nyinyi fanyeni tu chenye mnataka, badala ya kusimama na maamuzi. Tuko na viongozi kama hao, na ila hali wanafanya maisha yetu inakuwa magumu, wanafanya watu wanaumia kwa sababu yao ya kutosimama, ya kutokuwa na maamuzi, kutokuwa na maamuzi. Hawana msimamo. Bora wako vizuri, Hawataki kujua kitakachotendeka kwako. Huyu ndio Pilato sasa. Nipeni maji ninao mimi, hainihusu tena. Hapana, maisha yangu, maisha yako, maisha yetu sisi wote inahusu kila mmoja wetu. Sasa kama uko kwenye nafasi ya uongozi, fanya maamuzi, kuwa na msimamo ambao unasema naamua hivi, sio ati nimeachia watu waamue chenye wanataka. Unajua kwa kufanya hivi tayari umeamua, kwa sababu neno lako lingeokoa maisha ya huyu mtu. Neno lako lingefanya huyu mtu asipitie mambo magumu. Neno lako lingebadilisha. Sasa anasema mimi sina lawama juu ya kifo cha huyu mtu, na amempeana, na anajua vizuri anampeana kwa watu ambao wanaenda kumuua. Sasa hapo unafanya nini? Halafu unasema tusikulaumu, umenawa. Umenawa nini? Umenawa nini? Tutumie ofisi zetu vizuri, tutumie mamlaka ambayo tuko nayo vizuri, kurekebisha, kujali, kujenga, kufundisha na pia kuwa na msimamo. Hata hatuko hapa kufurahisha watu. Sasa yeye aliona ni heri atunze nafasi yake. Unajua kuna watu wanasema wacha tufurahishe watu, tutunze ofisi zetu, lakini watu wanaumia, wanaacha watu wakifanya nini? Wakiumia. Haki Mungu anawaona, sio vizuri, sio vizuri. Watu wote wakasema damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kila mara ninaposoma haya maneno, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu, nashtuka. Hawa watu wanajua vizuri Yesu hana makosa, na wameitisha laana ya damu, damu yake, damu ya mtu mwenye hana hatia unaiitisha. Damu ya mtu mwenye hana hatia unaiitisha ati iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Are you serious? Laana ya damu ni mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi, wazazi wetu, watu wa ukoo wetu, kuna wakati wametamka statements kama hizi. Wanasema hakuna, kama ni laana na ikuja hata na kwa watoto wetu. Unafikiria unaongea tu. Hii sio tu kuongea, umeitisha. Ni kwa sababu wanaenda kuua Yesu, la damu itamwagika. Laana ya damu ni laana mbaya sana. Sasa watu wamejiitishia laana na tena wamesema na iende kwa watoto wetu pia. Na wanajua vizuri Yesu ni mtu mwema, hana lawama. Mtu mwema hachezewi. Mtu mwema hasumbuliwi kwa vyovyote vile. Hani hata wangenyamaza tu, wasiseme tunaitisha laana. Ndio maana baadaye Yesu anapokuwa kwenye njia ya mateso ya msalaba, wanawake wanapomlilia, anawaambia wasimulilie yeye, wajililie wenyewe na watoto wao. Kwa sababu gani? Siku hizo wamama hawakuwa wanaenda kwenye mahali pa hukumu, mahali pa sheria nini, na hawakuwa wanaenda huko. Sasa walikuwa nyumbani wakati Yesu alikuwa anahukumiwa. Hawakujua kwamba hawa watu wameitisha laana juu yao na juu ya watoto. Kwa hivyo wanawake na watoto walibaki nyumbani, hawakujua laana imeitishwa. Laana ya nini? Ya damu. Ndio Yesu anawaambia, mjilieni nyinyi na watoto wenu. Mimi niko vizuri, mimi nafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Mimi nafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jililieni nyinyi na watoto wenu. Laana imeitishwa, laana ya damu, na ni mbaya sana ya kuwa mtu mwema. Kuna watu wengi wanateseka saa hizi kwa sababu walitendea watu wema kitu kibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya watu kuitisha hiyo laana ya damu, hapa Pilato akawafungulia Baraba kutoka gerezani, lakini akamtoa Yesu asulubiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tukumbuke, usijitie katika shauri la mtu huyu mwema, maana leo nimeteseka sana katika ndoto kwa sababu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, watu wema tusiwachezee. Watu wema tusiwafanyie vitu vibaya. Watu wema tusiingilie maisha yao. Maana watu wema hupiganiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema au Mungu ni wema. Unapotesa mtu mwema, unaingia kwenye vita na Mwenyezi Mungu. Na tena unakuanga umekubali shetani akutumia, kwa sababu shetani ni uovu. Na wewe umekubali shetani akutumie kutekeleza ajenda yake. Naomba wana Padre Pio, achana na watu wema, waombee, wabariki, wasupport, waunge mkono katika kutenda mema. Tusiwe watu wa kusema tunataka Baraba aachiliwe, Yesu asulubiwe. Hapana. Tuwe watu wa kusema wema uendelee katika ulimwengu mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unapoona hata wewe unapotenda mema unateswa, unasumbuliwa, jua kwamba hata Yesu alipitia mambo kama hayo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa kila mwana Padre Pio. Tunaomba Mungu neema ya kusimama na watu wema, neema ya kusimama na mambo mema, neema ya kutangaza wema, na pia neema ya uvumilivu tunaposhambuliwa, tunapofanyiwa mambo mabaya, tunapodhulumiwa kwa njia moja nyingine. Naomba hiyo neema katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Tunapitia mambo mengi mabaya kwa sababu tumesimama upande wa wema. Watu wanatupiga vita, wanatuita majina, wanatufanyia vitu vichafu. Tunaomba Mungu akasimame tu na sisi. Tunaomba Mungu na akatutetee. Tunaomba Mungu na akatupiganie katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikatawale. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikatawale katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunavunja na kuharibu ratiba mbaya za shetani za kupiga vita watu wema na mambo mema. Tunaomba wema uonekane ulimwengu mzima. Mambo mazuri ya kimungu yaendelee kuonekana. Mungu, tutie nguvu na endelea kutulinda. Eka baraka katika mikono zetu, katika kazi zetu, katika afya zetu, katika familia zetu. Tuweke ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kutulinda na endelee kutukinga na mabaya ya shetani. Tembea Roho Mtakatifu na damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelee kutuombea. Tuendelee kusimama kwenye wema, hata tukipigwa vita tusiache kutenda mema. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.